Ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, Mkoa wa Mwanza umezindua mradi wa ndege isiyokuwa na rubani itakayosaidia kusambaza dawa maeneo mbalimbali mkoani humo, ikianza na wilaya ya Ukerewe. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo jijini Mwanza Disemba 12, mhandisi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia George Mulamula amesema ndege hiyo itaanza kufanya kazi Januari mwaka 2018.
Changamoto ya MSD ya kupeleka mizigo, wanasema kwa Kiingereza bulk shipment ya mizigo, kupeleka kwenye visiwa. Kwa hiyo hiyo ina maana lazima uje ubunifu mpya kwa hizi ndege ambazo zinabeba mizigo ya kilo 20, kilo 30, kilo 40 kuipeleka huko. Sasa kwa kifupi tuko hapa kwa ajili ya hayo yote, na sisi tume tukishirikiana na Benki ya Dunia pamoja na mkoa wa Mwanza tumeona tujaribishie hapa, tuangalie tunaweza tukafanyaje kusaidia wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza, na ikifanikiwa basi inaweza ikaongezwa ikaenda kusaidia mikoa mingine, lakini tunaona tuanzie hapa mkoa wa Mwanza.
Akizindua ndege hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza amesema wameamua kuanza na mradi wa sekta ya afya kwa kuwa ni sekta muhimu ili kusaidia kufanikisha huduma za dawa kwenye jamii.
Tunaanza mradi huu kwa kuona ni jinsi gani tumeamua tuchague sekta ya afya ambayo ni sekta muhimu sana, jinsi gani tutafikishia watu ambao tumewaona, na katika mradi umeonekana Ukerewe ianze kutumika kama eneo la kuanzia. Tunategemea baada ya hapa tutaenda maeneo mengi ya mkoa wetu, na niseme tu kupitia Benki ya Dunia nimshukuru sana Edward kwa niaba ya mkurugenzi mkazi, nimshukuru sana Engineer George Mulamula ambaye amekuwa ndio ana drive zoezi hili. Zoezi hili leo tunazindua litatangazwa kimataifa na kilele chake kitakuwa tarehe 18 ya mwezi Oktoba 2018. Tunategemea kufikia wakati huo wadau wengi duniani ambao wako katika teknolojia ya juu ya utengenezaji ndege zisizokuwa na rubani watashiriki.
Naye mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa MSD Laurent Bwanakumu amesema Bohari ya Dawa inasambaza dawa katika vituo 7,000 vya huduma ya afya, na utaratibu wa kusambaza dawa kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani itapunguza gharama na kuokoa maisha ya binadamu.
Unaweka mizigo michache zaidi, kwa hiyo ingia na kutoka, ingia na kutoka inapunguza gharama kwetu. Kwa hiyo tutapunguza gharama kwa utaratibu huo, lakini niseme kwamba tutakuwa sasa kwa vile vituo vya kutolea huduma vitakuwa vinaagiza dawa na vifaa kwa haraka zaidi, kwa sababu vinajua hata akiagiza leo kidogo, kesho ataletewa tena. Baada ya sasa tunakwenda mara moja kwa miezi mitatu, tunategemea mwakani tuende mara moja kwa miezi miwili, lakini bado itakuwa haitoshi, kwa sababu vituo vingi vya afya havina mahala pa kutunzia dawa na vifaa tiba, eneo lao ni dogo. Ukiwa na hizi ndege zisizo na rubani, maana kwamba mtu ana uhakika kwamba atapata vitendanishi, atapata damu, atapata dawa yoyote ambayo ni haraka, lakini zaidi yetu tuweke mahala ambapo ni vigumu sana kufika, mahala ambapo ni kuokoa maisha ya binadamu kwa dharura.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Leonard Subi amesema mkoa huo umezungukwa na visiwa vingi ambavyo havifikiwi kwa wakati, hivyo kutumia teknolojia hii utasaidia kusambaza dawa na kuwafikia wagonjwa hospitali kwa wakati.
Sisi kama mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao tuna visiwa vingi, na visiwa hivi tuna wakazi wetu huko wa Tanzania, na baadhi ya maeneo ni magumu kabisa kufikika. Kwa hiyo teknolojia hii itatusaidia sana kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Lakini nchi yote ile duniani, ili tuweze kuendelea, tunahitaji teknolojia. Huwa tunasema afya ni mtaji, lakini afya ndio inayochochea uchumi wa nchi yote duniani. Na tunapoelekea katika nchi ya viwanda na Tanzania yenye uchumi wa kati, ni vizuri kuwa na teknolojia za kisasa ambazo zitarahisisha kufikisha huduma kwa wananchi kwa uzuri.